Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuibua mapya kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kumzungumzia bwana mkubwa Diamond na kutabiri kifo cha mzee mzima Diamond. Nafika mbali zaidi kuzungumza usio kwamba anaiona Wasafi inaenda kudidimia endapo kama Diamond atakufa kulingana na hiki ambacho amekitabiri mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bana kutabiri kifo cha mkurugenzi wa Wasafi bwana mkubwa Diamond, kama nilivyokuambia hapo mpenzi fadhi wetu wa Biomed. Sasa kuna baadhi ya mashabiki kama vile wamemvive mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini Diamond amekuwa akimwandama sana, kuna nini ambacho Diamond amekula cha mwanadada Mange Kimambi? Kwa sababu mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii, na mpaka hapa ambapo amefika mwanadada Mange Kimambi, itoshe tu kusema kwamba kama Diamond kuna kitu ambacho amekula cha Mange Kimambi ni heri akirudishe, kwa sababu Mange Kimambi bana amekuwa akimwandama bwana mkubwa Diamond siku zote. Lakini wapo mashabiki ambao wamezungumza sasa kwamba Mange Kimambi bana amekuwa akitumia mgongo wa bwana mkubwa Diamond ili kujipatia ukubwa, kwa maana kwamba amekuwa akitafuta trending kwa mitandao ya kijamii, japokuwa Diamond amekuwa akimkalia kimya muda mrefu. Kila anachokizungumza Diamond amekuwa amjibu, lakini Mange Kimambi bado anaendelea kumsakama na kumwandama bwana mkubwa Diamond kwa hili ambalo amefikia. Ukweli ni kwamba Mange Kimambi bana anatakiwa aone kwamba Diamond naye pia ni binadamu, kwa maana kwamba umaarufu, lakini pia pesa alizokuwa nazo Diamond zisimfanye Mange Kimambi kuendelea kumsakama kila siku kwa maneno mzee mzima Diamond. Kumbuke tu ya kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alisha kuzungumza kwa mitandao ya kijamii juu ya bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba Diamond bana anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, na pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiunga mkono wale ambao kwa akizungumza sio kwamba Diamond amekuwa akimpitiwa na bwana mkubwa P Diddy juu ya zile taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kumbe Diamond naye pia bana alikuwa miongoni mwa listi ya wasanii ambao wamepita kwa mzee mzima P Diddy. Kwa hiyo dhahiri kwamba haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi kumhusu bwana mkubwa Diamond ni kumdhalilisha tu na kumchafua kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbuke pia ni kwamba mamake na Diamond kipindi fulani hivi alisha kuzungumza kumchana makavu dada Mange Kimambi kumwambia kwamba ifike wakati amwache mtoto wake kwa sababu amekuwa akimzungumzia vibaya kila siku kwa mitandao ya kijamii. Itoshe tu kusema kwamba yeye kama mama, kitendo kile ambacho Mange Kimambi anakionyesha kwa mtoto wake inakuwa ikimuumiza mara kadhaa, ila tu hana namna ya kufanya. Lakini ukweli ni kwamba Mange Kimambi anachokifanya kwa mtoto wake Diamond ni kitu ambacho sio kizuri, na afahamu ya kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakifuatiliwa sana, lakini pia Diamond ni miongoni mwa maambasada wa makampuni mengi sana Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha Mange Kimambi kumchafua bwana mkubwa Diamond kila siku kwa mitandao ya kijamii, itoshe kusema kwamba anamharibia riziki bwana mkubwa Diamond ambaye ni mtoto wa mama Dangote. Alimaliza kuzungumza mama yake na Diamond juu kile ambacho alikuwa akikifanya mwanadada Mange Kimambi mara kadhaa kumchafua bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa hili ambalo amelizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kifo cha bwana mkubwa Diamond bana kitakuwa ni kifo kibaya sana ambacho watu wengi hawatokawa waamini, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye listi ya chama ambacho kimekuwa kikisapoti masuala ya ndoa jinsia moja kwanza, lakini pia yupo kwenye chama ambacho kinasapoti masuala ya utolewaji wa kafara. Kwa hiyo kitendo cha bwana mkubwa Diamond kuwepo huko na amepewa miaka ya kuishi, na ndio maana Diamond amekuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii, amekuwa akijipatia jina kubwa juu haya ambayo amekuwa akionekana kwa upande wake. Kumbe za chini ya kapeti ambazo Mange Kimambi amezitoboa ni kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye listi ya wale ambao wamekuwa wakimwabudu Lucifer. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hii sio mara ya kwanza mwanadada Mange Kimambi kuzungumza haya. Kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisha kutoboa siri kwa mitandao ya kijamii juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii, juu ya utajiri ambao anao bwana mkubwa Diamond, ya kwamba ni miongoni mwa matajiri ambao wamekuwa wakimwabudu bwana mkubwa Lucifer ambaye amekuwa akiwapa mali, lakini pia amekuwa akiwapa utajiri na baadhi ya masharti mbalimbali ili wawe wanafuatilia waweze kutunza na kulinda huo utajiri waliokuwa nao. Lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kama alivyozungumza Mange Kimambi kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja juu ya kile ambacho amekuwa akipewa kama sheria hivi, lakini pia kama kanuni ambayo anatakiwa aifanye ili aweze kukuza utajiri Kuwa nao. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani juu kile ambacho amekuwa akiendelea kutrend kwa kutoboa siri kusema kwamba Diamond Platnumz bana, kifo chake anakiona kwamba kitakuwa ni kifo cha udhalilishaji sana, lakini pia kitakuwa ni kifo ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukiamini kwa kwamba kama ilivyokuwa imetokea kwa mzee mzima Steven Charles Kanumba, nguli wa miondoko ya Bongo Movie hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu naye pia kifo chake kilikuwa ni ghafla sana. Lakini mara kadhaa tumeona Diamond Platnumz amekuwa akionyesha kama vile ni kweli yupo katika iko chama ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu kipindi fulani hivi kuna nyimbo ambazo amekuwa akiziimba bwana mkubwa Diamond kwenye ile nyimbo yake ya Mwanza ambayo ilikuwa inaitwa Nyegezi, ambapo hiyo nyimbo ilifungiwa bwana Diamond mle ndani. Mara ya kwanza kabisa anapokuwa anaimba nyimbo inapokuwa inafunguka, unamsikia Diamond akizungumza sio kwamba vyana vya Ibilisi, kwa maana kwamba akiwa na maana ya mtoto wa Ibilisi. Ndio hiki ambacho alikizungumza pia mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ipo kwenye list ya wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya chama hiko ambacho kimekuwa kikiwapa utajiri, lakini pia kilikuwa kimewapa umaarufu mkubwa sana. Na Mange Kimambi alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba watu msiwe mnatamani utajiri, kwa maana kwamba utajiri una siri kubwa sana, ni bora mbaki huko mliko kwa sababu mnaridhika, lakini pia hayo ambayo yanawapitia kwenye hali zenu mlizokuwa nazo ni heri mbaki huko huko kuliko kuingia huko, kwa maana kwamba huku ndipo ambapo kuna masharti makubwa ambayo kama vile Diamond venye ambavyo anawakilisha kwa hiki ambacho kinaonekana, kwa maana kwamba msimuone Diamond anatanua kuwa na hela, msimuone Diamond anatamba mitandaoni kuwa maarufu, za chini ya kapeti anayoyapitia Diamond kiukweli yeye mwenyewe anafahamu. Ameweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi na kuzungumza kufika mbali zaidi kusema kwamba Wasafi anaiona inaingia kwenda kuadhirika, kwa maana kwamba timu nzima Wasafi inamtegemea bwana mkubwa Diamond. Ndipo kama Diamond atakufa basi pia Wasafi Media itapotea, lakini pia leo bwana mkubwa Diamond nayo pia itapotea, na chochote kile ambacho alikuwa akisimamia bwana mkubwa Diamond lazima pia kitapotea, kwa sababu Diamond ndio muhimili wa hivyo vitu vyote. Kwa hiyo dhahiri kwamba kifo cha Diamond kitakuwa pigo kubwa sana kwa Wasafi. Alimeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho amekizungumza kusema kwamba ametabiri kifo cha bwana mkubwa Diamond, sio muda mrefu Diamond hatakuwepo tena duniani. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki wamemvaa sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi, wewe sio Mungu bwana. Mtu yote ambapo amekuwa amefanikiwa, watu wengi especially hapa nchini Tanzania wamekuwa wakimuhisi kwamba sijui labda ana support masuala ya Ufrimaso, lakini kitu ambacho sio kweli bana. Mtu anapokuwa amefanikiwa huenda ikawa labda amefanikiwa katika namna fulani ambavyo amepambana, kwa sababu Diamond tumemwona mara kadhaa amekuwa akipambana sana kujitafutia maisha, lakini pia Diamond ametoka mbali zaidi. Kwa hiyo tumwache endelee kupata starehe zake, kwa sababu ameshapitia magumu mengi sana. Kwa hiyo kitendo cha watu kuanza kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii imekuwa ni kawaida tu, lakini pia kwa Mange Kimambi imekuwa ni kawaida yake, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mashabiki walimvaa bidada Mange Kimambi juu kile ambacho amekizungumza, kumwambia kwamba atuachie Diamond wetu bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza juu kile ambacho msema dada Mange Kimambi? Unaungana na Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya kumsupport Lucifer, kwa maana kwamba katika swala zima la chama hiko ambacho alikitaja mwanadada Mange Kimambi, au Mange Kimambi amekuwa tu akimchafua bwana mkubwa Diamond ili aweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii. Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo nyingine kana ambapo tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.